Tunaongea kuhusu building capacity, building your spiritual capacity. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya tulienda mpaka tukafika how to build your spiritual capacity. Na naomba leo niendelee kutoka hapo, kwa sababu ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna mambo hayawezi kufanyika kwa sababu tu tumeyaota, ama kwa sababu tumeyaona, ama kwa sababu tumetabiriwa. Tunaweza kutabiriwa tukaekelewa mikono, lakini mambo yale yasiweze kutendeka, na si kwamba ilikuwa ni uongo. Kile ulichoona, kile ulichoota, kile ulichotabiriwa, na huenda kile unachotamani, yanaweza kuwa yote ni ukweli, lakini pasipo kujenga capacity yako ya kiroho ili kuweza kuyapush mpaka yazaliwe, utabakia na maono na ndoto zisizotimia. Na ndio maana Paul anamwambia Timotheo, hakikisha umechochea kile kipawa kilichotabiriwa juu yako na kuwekelewa mikono na wazee, uhakikishe umekichochea. Yaani kwa njia nyingine anamwambia hakikisha umejenga capacity yako ya kiroho ili uweze kufikia ule unabii, yale maombi, kile kipawa kilichotabiriwa ndani yako. Pasipo kujenga uwezo wa kiungu ndani yako hauwezi kutekeleza, kwa sababu kile ambacho kiko ndani yako, elewa pia kiko na adui wa kikuzuia. Na ndio maana adui yuko pale kukuzuia ili usiweze kuzalisha yale maono, usiweze kufika mahali ungetamani. Lakini unapojenga capacity yako ya rohoni, inakuwa rahisi ya we Mungu kukusaidia kuzalisha kile ambacho Mungu amekusaidia. Sema amina. Na tukaona ya kwamba jambo la kwanza, how can we build our capacity? Tuliona we can build our capacity through prayer and fasting, kwa njia ya maombi na kufunga. So tunaona katika kitabu cha Isaia kuanzia mlango wa 40, tuseme mstari wa 29 hadi 31. Haleluya. Isaia 40 mlango wa 29, maandiko yanasema hivi: huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa nguvu wala hawatazimia. Sema amina. So Isaia anatoa mfano ya yule Mungu ambaye anaweza kujenga capacity yako. Kwanza anatupatia mfano, anasema huwapa nguvu wanaozimia. Haleluya. Kumaanisha katika safari hii unaweza kuzimia roho kwa sababu umefuatilia, umetafuta, umejaribu kufika mahali ambapo ungetamani, umefuatilia kile ambacho ulichoona, kile ambacho kilichotabiriwa, lakini mwishowe ukazimia roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema huwapa nguvu. Unaweza pia, anasema huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kumaanisha katika hii safari unaweza ukakosa uwezo wa kufuatilia, ukachoka, ukasema nimeachana nayo kwa sababu nilingojea lakini haijakuja. Umepress on lakini umeshindwa. Umejaribu kutafuta lakini umekosa. Lakini Biblia inasema huwapa nguvu na tena huwapatia uwezo. Na tena akatoa mfano akasema na vijana watazimia na kuchoka. Haleluya. Wanaume vijana wataanguka. Lakini akaendelea akasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Those who waiting upon the Lord.
Those who pray, those who fast, anasemaje? Watapata nguvu mpya. They shall renew their strength. Hallelujah. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Those who are waiting upon the Lord. Praise be to the Lord. So prayer and fasting inakupatia capacity katika maisha yako ili uweze kufika mahali ambapo ulikuwa unaenda, ili uweze kuzalisha kile ambacho ungestahili kuzalisha. Praise be to the Lord. So kama muhuduma, there is an assignment, ili uifanye kwa njia ya sawa, lazima umngojee Mungu katika maombi. Kwa nini unamngojea katika maombi? Ili upate nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Utapaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha you will fly. Unajua flying, naposema utapanda juu kwa mbawa kama tai, that means ya kwamba you will be above the mountain. Yaani utakuwa juu ya milima. Na milima inaweza kuwa obstacles, vizuizi. Milima inaweza kuwa zile hindrance, zinaweza kuwa zile resistance. Lakini the moment you wait upon the Lord, maandiko yanasema utapewa mbawa na utapaa kama tai. That means ya kwamba utakuwa above the obstacles, utakuwa above the resistance, utakuwa juu ya vizuizi vyote. Kwa nini? Kwa sababu you have waited upon the Lord. So for you to build capacity za kushinda hata majaribu, you need to pray and fast. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inaendelea anasema vizuri, watapiga mbio wala hawatachoka. That means ya kwamba you will never tire. Hata kama itakuwa imechelewa, hautangoje, hautachoka. Hata kama itakuwa ni mbali, hata kama itakuwa ni miaka, kwa sababu you prayed and fast, Mungu anakupatia nguvu hata za kungojea, anakupatia nguvu za kungojea na za kufuatilia. Alafu anamalizia, na watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. The importance of fasting and prayer. It is the way to build your capacity, spiritual capacity. Wakati watu wanapochoka, upendo wao unapoisha kwa sababu ya maovu, bado you are still strong. Wakati wapo wanapo give up, wanapokuwa discouraged, maana wamengojea, wamekaa kanisani, hawajamuona Mungu kwa maisha yao, lakini anasema wanaomngojea Mungu. So fasting and prayer inatupatia nguvu ya uweze kushinda, uweze kufikia kile ambacho unastahili. Na mhuduma yoyote yule, ama kiongozi ama mtendakazi awaye yoyote, ama mtumishi wa Bwana, any believer asiyekuwa na roho ya kufunga na kuomba, challenges zinapokuja lazima utabow down kwazo, lazima utaziinamia, lazima zitakushinda nguvu. Angalia majority ya watu wanao backslide, angalia watu ambao wanaoacha kile Mungu alikusudia wafanye, kwa sababu elewa kwamba Mungu alikuleta hapa with an assignment. Alikuleta chini ya jua ili uweze kufulfill the assignment of God. Na ndio maana utaenda kuulizwa kile ambacho nilikutumia kwa Mungu, nilikuweka duniani, kiko wapi? Sasa ukizimia utaacha, ukichoka utaacha. Hujawahi kutana na watu wakisema nimetumika vya kutosha, nimeomba lakini nimeshindwa, nimengojea lakini nimekata tamaa, nimemtolea Bwana lakini nimekata tamaa, nimejaribu kungojea kulingana na vile pasta alituambia, lakini sioni dalili. Ni nini kinakufanya mpaka uvunjike moyo? You have not built your capacity in prayer and fasting. Haujakuwa na kumngojea Mungu. Praise be to the Lord. Kwa sababu watu wote ambao waliofanya makubwa, they waited upon the Lord. Hata ukisoma kitabu cha Acts chapter number 4 mpaka 14, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, baada ya kukaa na wao siku 40 na alipopaa kwenda mbinguni, Aliwaambia nendeni mkaningojee Yerusalemu. Haleluya. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wamngojee hadi ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Praise be to the Lord. Tuendelee. Na ya kwamba Yona alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Umeninyima kabisa kwa mbali. Basi walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, Bwana, wakati huu ndio utakaporudisha Israeli ufalme? Akawaambia, sikiza, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bali majira Baba aliyewaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiishi kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kokote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tuendelee. Akiishi kusema nao, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu, akapokelewa kutoka machoni pao. Sasa maandiko yanasemaje? Anasema akawaambia, msitoke Yerusalemu, mningojee, mngojee ile ahadi, na ile ahadi ikishakuja mtapokea nguvu. You receive the strength, you receive power. Na mkishapata nguvu mtafanyika kuwa mashahidi. Hallelujah. So when you build your capacity in prayer and fasting, kuna kitu utafanyika kwa maisha yako. Wanafunzi wangestahili kuelekea Yerusalemu, wangestahili kwenda Yudea, wangestahili kwenda Samaria na kokote ulimwenguni, lakini hawawezi kwenda pasipo kujenga capacity ya kumngojea Mungu katika maombi. Lazima kuwepo na roho ya kungojea. Na ndio maana as a believer lazima uelewe, ili niweze kufika mahali Mungu alitaka, I need to build my capacity in prayer and fasting. Na ndio maana wiki hii tutakuwa na maombi. Tuesday tutakuwa na maombi, Wednesday tutakuwa na maombi, Friday tutakuwa na Thursday, Friday tutakuja hapa kwa mkesha. We are building capacity ili tuweze kufikisha kile ambacho Mungu anataka. Kile ambacho Mungu alitaka ufanye ni nini? Unaweza kuwa unakijua ama ukijui, lakini through fasting and prayer inaanza kureveal yale makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Inaanza kureveal the purpose of God in your life. Inaanza kureveal ile njia ambayo unastahili kuipitia. Wakaambiwa ngojeeni, na mkishajiwa na ile nguvu, yani mkishapata ile nguvu baada ya kungojea, kumaanisha katika kungojea, katika maombi, there is something huwa inaingiaga kwa maisha ya mtu. Kuna vitu vinashuka kwa maisha yako, na vikishashuka vinakufanya mtu kwa tofauti. Na ndio maana unapewa jina mpya, unaambiwa utakuwa shahidi. Haleluya. Twende hapo katika huo mstari. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. You will testify about Christ. Jerusalem, Jerusalem ni kwenu. Your family, they will see God in you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, utaelekea wapi? Judea, hata watu wa vijiji watajua. Utaelekea Samaria na hata mwisho wa nchi. So asema wewe ni mhubiri wa mataifa, wewe ni business wa mataifa, wewe ni mtu mkubwa, utaenda mbali. Utaenda mbali na haumngojei Mungu. Kitu tulicho nacho Wakristo, watu wa Mungu, tunangojeaga prophecy tuliotabiriwa, tunangojeaga ndoto tulioona, tunangojeaga maono tulioona, lakini tunasahau kumngojea Mungu mwenye maono, Mungu mwenye hiyo ndoto, Mungu mwenye hiyo prophecy. Kwa sababu ukingojea unabii uje kutimia Na haujamngojea Mungu mwenye kutoa unabii, hakuna siku utatimia. Sasa maandiko yanasema waliambiwa watatumiwa Roho, kutakuwa na ahadi. So Roho Mtakatifu watatumiwa. That was the prophecy, walikuwa wametolewa. Lakini Kristo hakuambia ngojeeni hiyo prophecy. Aliwaambia nendeni upper room, endeni mkaningojee katika maombi. So ile prophecy itatimia. Kile kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kitatimia. Sio wewe kukingojea, bali utamngojea huyo Mungu katika maombi, kwa sababu ndiye aliyesema. Sasa kwa sababu amesema, enda ungojee huyo Mungu, usingojee huo unabii. Ngojea Mungu mwenye huo unabii, na utamngojea katika maombi. That's why for you uweze kutekeleza kile ambacho Mungu ametaka, you need to build your capacity in prayer and in fasting. Hallelujah. Praise be to the Lord. Ukisoma Acts chapter number 13 verse number 1. May God give us grace. Acts 13 verse number 1. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwayo Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni alikuwa ndugu wa kuelelewa na mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Haleluya. Tuendelee tatu kidogo. Ndipo wakaishi kufunga na kuomba, wakawekewa mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. Na kanisa palikuwepo na manabii na mitume na walimu, lakini maandiko yanasema wakadumu katika kuomba na kufunga. Na katika maombi na kufunga, the Spirit of God akanena akasema, nitengewe Barnaba na Paulo na Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ndiyo Paulo. Na baada ya hapo wakaendelea kufunga na kuomba, mwisho wakaekelewa mikono, then wakaenda kuwa masaidi, wakaenda kuwa witness. Hawakubakia pale. After they build their capacity in prayer and fasting, hawakubakia pale, they went. Praise the Lord. My brethren, kuna vitu hatuwezi kufanya pasipo wewe kucommit yourself in prayer and fasting. There are things haziwezi kumanifest kwa maisha yako. Wewe endelea kusema namngojea Mungu. Mungu anakungojea akukute katika upper room. Anakungojea akukute katika mafichoni. Hakuna siku Mungu atakuja in an open space, anakujaga in a closed space, mahali ambapo pamejificha. Na ndio maana maandiko yanasema Psalms 91 verse number 1, akaae mahali pasiri akaa katika uvuli wa Bwana. Niwekee hiyo. Mungu utampata in an open space. Maana in an open space kuna kila mtu. Ni kila mtu anaweza kukaa hapo. Jambazi anaweza kukaa hapo. Muuaji anaweza kuwa hapo. Muasi anaweza kuwa hapo. Lakini mahali pasiri, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tuendelee. Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Haleluya. Akae mahali pasiri. So Mungu hautampata mahali pa kawaida, utampata mahali pasiri. Siri inamaanisha pamefungwa. Siri inamaanisha si kila mtu anaweza kuaccess hapo. Sasa kile ambacho unangojea kifanyike kiko sirini. Ukienda sirini utapata mambo yako yote, hata hiyo biashara. You need the capacity of prayer and fasting. Praise be to the Lord. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja. Ndugu mmoja alinunua shamba kubwa. Aliponunua shamba, mahali alinunua kulikuwa na waterfall, maji yanamiminika.
Akasema hii shamba sasa mahali nimenunua ni kubwa, nataka kujenga kama mahoteli iwe kama villa, alafu watu watakuwa wanakuja wanaangalia, wazungu Wataliano wanakuja. So akaanza kuinvest, akaweka masola, usiku kuna aka kunakuwa taa. Shamba lile amenunua na akapewa title deed. Usiku akaamua kwenda kutembea aone vile kunang'aa. Kitu cha kushangaza, alipoenda mahali pale maji yanatokea katika waterfall, akapata ng'ombe ndo wanatoka katika mto. Walipomuona yule ng'ombe wakarudi ndani ya maji. Akarudi katika maombi. Roho wa Mungu akamwambia, shamba umelinunua kwa mtu, ukapewa title deed, liko na jina lako kwa ulimwengu wa kimwili, lakini ulimwengu wa kiroho liko na wenyewe. So ili ulipossess ulilete kwa mikono yako, lazima utarry in prayer and fasting kulipossess lije kwa mikono yako. Umeelewa?
Amen.
So unaweza kuwa uko na biashara na umeipanda mahali pale, lakini kweli biashara imeandika jina lako, lakini the land iko na wenyewe. Kweli nyumba iko na jina lako, lakini nyumba iko na wenyewe, land yake iko na wenyewe. Title deed inasoma jina lako, lakini ulimwengu wa kiroho haisomi jina lako. Na ndio maana unastahili kuomba ili ubuild your capacity uweze kumiliki kila maeneo. Hautamiliki kwa sababu uko na idea, hautamiliki kwa sababu uko na ujuzi wa kufanya mambo. Na ndio maana unapata kuna watu wako na hekima, wana build ya capacity katika nguvu za kuzimu. Nikupatia ushuhuda, mtu mmoja alinunua mabasi. Aliponunua mabasi ni ya biashara ya kubeba watu. Before yaingie barabarani, alienda akakata PSV vizuri na license vizuri, lakini yalipokatiwa kila aina ya license ili aweze kutembea barabarani, yalipelekwa kwa msitu, yakanyosha kwa msitu, yakaenda mbali katika msitu ambaye kulikuwa na madhabahu, yakafanyiwa tambiko, yakafanyiwa ibada, yakafanyiwa maombi. Yalipotoka siku hiyo kwa barabara, awai yoyote aliona ile gari alikuwa anaisimamisha, haendi kule gari inaenda, lakini itabidi apande. Akiulizwa unaenda wapi, anashtuka, inabidi alipe fare ndo arudi tena, kwa sababu yako na ibada, yamefanyiwa ibada, amejenga capacity ya mvuto ili biashara yake iende. Napoongea building capacity, siongee kuhusu mhubiri, naongea kuhusu any believer unayetaka kupossess, unayetaka kwenda mbali. You need to build your capacity in prayer and fasting. Kuna vitu unaweza ukabadilishiwa without your building your capacity of prayer and fasting. Unaweza ukabadilishiwa hata familia, ukabadilishiwa hata your partner. Kwa hiyo shetani lengo lake ni usifike mahali. Kuna mtu mkikutana na yeye lazima utafika mahali. Aidha ni mwanabiashara, ukifanya partner na mwanabiashara wa sawa, yule ambaye ni divine connection kwa maisha yako, ukaweze kufanya biashara ama vitu vyako vinunuliwe na wale ambaye ni wanunuzi wa sawa, they are divine people ambaye Mungu ameassign watakuja kununua vitu kwa biashara yako. Si kila mtu, lakini mpaka ujenge hiyo capacity in prayer, ili unaposimama katika yale madhabahu ya biashara yako, unaposimama katika ile territorial yako, mahali upo asubuhi ukicommand, ukisema leo nimecommand my day, nasema kwamba wale walio wangu ndio watakaokuja katika hii biashara, hao ndio watakaokuja kwa ile hoteli, hawa ndio watakaokuja kwa hii business. Si kila mtu atakuja, kwa sababu you have the capacity ya kuwaleta na kuwafukuza watu wabaya. So building capacity ni kwa kila mmoja ambaye anayetamani kumuona Mungu kwa maisha yake. There are things you can never give it back. Hawezi kuvizalisha, give it back to them pasipo kubuild the capacity of prayer and fasting. Hata your marriage. Praise the Lord. The right partner ili akuje, build the capacity of prayer ili usibadilishiwe. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu akampatia Adam usingizi mzito. Adam akalala. Adam hakuwa katika mwili, aliingia katika kifo cha pili ambacho ni cha usingizi. Na kifo cha pili chetu ni cha rohoni.
Haleluya. Yaani mwili huu unaondoka, unaanza kuwa katika roho. Unaachana. Nilikwambia, I think ni Mombasa nilikuwa naongea katika mkesha usiku, nikamwambia mwanadamu amepewa uhai mara tatu. The first life amepewa ni ya blood. Na ndio maana damu yako iko na uhai, inaweza kuongea. Abeli alipouliwa, damu yake iliongea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na uhai. Na ndio maana hata kuna mahali Biblia imekomandi ya kwamba tusikunywe damu, maana damu ni uhai. Uhai wa pili ni baada ya mwanadamu kuumbwa akapuliziwa pumzi, akawa na uhai katika soul yake. Na uhai wa tatu ni yule Roho Mtakatifu atakayekuja juu yako, uhai wa kiroho. Sasa ili niweze kupartner na my divine partner, niweze kukutanishwa na my divine partner, lazima nipewe usingizi wa kiroho. Adam aliinuliwa Eve kwa sababu alipewa usingizi wa kiroho. Hakuwa yuko macho, alikuwa amelala. Ina maana macho ya kimwili yalifungika, macho ya nafsi yalifungika, yakafunguka macho ya rohoni. Praise be to the Lord. Na ndio maana akainuliwa Eve. Aliposimama, alipomtazama akasema huyu ataitwa Eve kwa maana ametoka katika ubavu wangu. Alijuaje ametoka katika ubavu wangu? Kwa sababu alikuwa katika roho na roho alimfunulia haya. That's why Petro akaambiwa si nyama na damu zilizokufunulia ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni roho aliyekufunulia. Hako angejuaje ametoka kwa ubavu wangu kama hakuwa katika roho? Ni roho ilimfunulia. So you have to build your capacity in prayer and fasting. Usichukulie maombi kitu cha kawaida wapendwa. Maombi ni faida kwa maisha yako mwenyewe, ni faida kwa kile ambacho unachofanya. Hawezi kufanya kitu cha Mungu katika umwili. Shetani atakuaibisha, atakupinga. Wana wa Skeva walienda kutumikia Mungu katika umwili. Waliulizwa, tunamjua huyo Yesu unayemtaja, na Paulo tumemsikia, wewe ni nani? Nyinyi ni akina nani? Wewe kwa nini unakutana na challenges nyingi? Kwa nini unakutana na obstacle nyingi? Kwa sababu wakati unapotaka kutumikia Mungu unatumika kimwili. Na ndio maana adui anakuuliza, who are you? Wewe ni kina nani? Wana wa Skeva waliraruliwa. Leo hatuwezi kuraruliwa nguo, lakini milango yetu inafungwa. Baraka zetu zinakuwa scattered. Maisha yetu yanaanza kupata shida. Why? Kwa sababu gani? Tulienda kusimama, hatuna capacity ya kufanya kile ambacho tunataka kufanya, lakini tulifanya kukiwa na experience ya kwamba mimi nimeokoka kitambo, mimi nimesoma Biblia, mimi najua Mungu. Lakini je, ulimwengu wa kiroho umejenga nini? Umekuwa connected? Kuna mahali ulingojea. Sikia habari za Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Nehemia, this is a man ambaye Mungu alimtumia kurebuild the spiritual hedge. Ukisikia kuta inamaanisha it's about protection, na sio protection ya family, protection ya nation. He built the walls of Jerusalem. Hallelujah. Nehemia mlango wa kwanza. Alijenga kuta za Yerusalemu na malango akayainua tena. Kwa nini aliyajenga? Kwa sababu Nehemia alikuwa na capacity ya kufanya hiyo mission. Sikia maandiko yanasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengi waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari za Yerusalemu. Haleluya. Anawaambia kuhusu ndugu zake waliobakia ambao hawakuchukuliwa mateka, kwa sababu Hanania alikuwa mmoja pia wa kuchukuliwa mateka. Hanania ambaye ndio kina Shadrach, Meshach na Abednego hao walichukuliwa mateka wakapelekwa Babiloni. Sasa anauliza Hanania mmoja wa ndugu zake, tuendelee kutoka hapo. Wakamwambia watu waliosalimika walisalia huko katika mkoa ule wao, Katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa na moto. Kumaanisha they have no protection. It's not about a family, it's about a nation, a generation. Hallelujah. Na ndio maana nakwambia you have as assignment because of a generation. Hata kama wewe ni mwanabiashara, uko na assignment ya kufikisha hiyo biashara kwa generation to come. Angalia Wahindi, tujifunze na Wahindi. Ukienda kwa duka la Wahindi unakuta 1968, 1885 ndio lilianza. Mpaka sasa 2026 si lile duka linaendelea, kwa sababu duka lile it is for generation and generation and generation. Na ndio maana leo wale waliokuwa wakinunua 1985, leo wewe 2026 still unanunua kwa hiyo duka. Kumaanisha kwamba ni assignment ulipewa, utavalisha watu miaka. Kwa nini baada ya miaka 2 umefunga duka? Kwa nini baada ya miezi 6 umefunga hoteli? Na leo kuna mahoteli ambaye tunaambiwa hii hoteli ilianzia 1972 mpaka leo ina jina tu, ni renovation ndio inafanywa na mabranch yanafunguliwa. Kwa nini vitu zinakufa? Kwa sababu wale watu kuna vile walijenga capacity ya kiroho, walienda kwa mizimu yao na madhabahu yao, wakahakikisha wamekuwa connected, wakamngojea Mungu pale. Na ndio maana ukiingia unapata ma-image yamewekwa pale, kuanzia baba zao walipoanza, the same energy walianza nayo, ndio hiyo energy watoto wao wanaendelea nayo. Kama baba alikuwa anachoma udi, mpaka leo utakuta wanachoma udi. Sasa uliachiwa biashara na baba, na baba alikuwa ameweka capacity ya maombi. Alipoondoka umeanza kuleta wachawi. How do you expect it aendelea? Angalia jirani yako, mwambie build your capacity in prayer and fasting. Wakaambiwa kwamba watu wale wako na nini? Wakaniambia watu waliokuwa miliki waliosalia huko katika mkoa wamo katika hali ya dhiki na nini, sijui malango yameteketezwa na moto. Twende mstari wa 4. Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga na nikaomba mbele za Mungu aliye mbinguni. Akaanza kujenga capacity. Kwa nini ameyasikia hayo mambo? Kwa sababu amejua nimeyasikia ili niende nikayasuluhishe. Ni mambo gani umeyasikia na hujawahi yasuluhisha? Kwa sababu you don't have the capacity. Haujajenga capacity. Na hata kama unajua jinsi unajenga, ignorance ndio imetusaidia na familiarity. Haleluya. Na kuweka ahadi, nitaomba kesho, nitaingia kesho. Kesho, kumbuka, the more unasema nitaingia kesho, ndio maisha siku yako yanaisha duniani. Elewa, kila mtu amepangiwa siku za kuisha duniani, za kuishi duniani, na kile ambacho ungestahili kufanya kulingana na ile miaka uliopewa. So unaweza kumaliza miaka yako kabla hujamaliza kile unachostahili. Praise be to the Lord. Akafunga akaomba. Tuendelee mstari wa 5. Nikasikia na kusii, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wapendao na kuzishika amri zake. Tuendelee tu kidogo. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, nami naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Unaona, akaanza kujenga capacity ya maombi, repentance and kufunga na kuomba. Ukisoma mstari wa 4, mlango wa 4, sasa ameshajenga capacity. In fact, tukiendelea kwa sababu ya muda, ukiendelea unaona baada ya maombi akamfuata nani? Mfalme. Baada ya mfalme kumtazama sura yake, akamwambia kuna nini? Akasema tu nipatie tu nafasi niweze kujieleza, na kama utanipatia kibali, kapata kibali kwako, uniruhusu niende.
Akamwambia, naomba uniruhusu niende. Mtu aliyejenga capacity angalii gharama. Nehemia hakujua ataenda kujenga na nini. Nehemia alispend assignment yake na nguvu zake mwenyewe, kwa sababu alikuwa na capacity ya kiroho ndani. Maana through prayer and fasting inakupatia the grace to pay any kinds of prices ambazo ziko mbele yako. Kwa nini tunashindwa kuvumilia gharama? Kwa nini tunashindwa kulipa gharama? Kwa sababu hatujajenga capacity ya maombi. Na kama ni capacity tumejenga ni masengenyo na chuki na wivu na kiburi na kuchukia watu na kuonea watu hivi. Hiyo ndo capacity tumejenga. Mtu akiinuka kidogo unataka aanguke. Mtu akipenya kidogo unataka amalizike. Kwa sababu hatuna capacity ya kujiombea ili tukajua mapenzi ya Mungu ni nini. Sasa ukisoma mstari wa 4, Nehemia ameenda kujenga. Angalia zile opposition alikutana nazo, pakiwepo Sanbalati, Tobia na Ashdodi. Wanamwambia kuta hizi umejenga, hata mbweha akisimama zitaporomoka. Wakaona hawashindi, wakaanza kuleta vurugu. Wakaona hawashindi, wakatumia ujanja ili waweze kuwasaidia, lakini wawe ni ujanja wa kuwamaliza. Wakaona hawashindi. Mwishowe kuta zilijengeka. Ni nini kilisababisha Nehemia ajenge zile kuta? Alijiandaa, alijenga capacity. Ni nini kitakusaidia kufanya kile Mungu unastahili kufanya? Build your capacity in prayer and fasting. Maana hautachoka, hautadhoofika, hautaacha kile Mungu alitaka ufanye. No matter challenges utapitia. Maana anything of God expect challenges, expect opposition. Tarajia watu wakuchukie, watu wasikupende, watu watamani downfall ya maisha yako. But when you have built your capacity in prayer, you'll move on. Utapush. Hautasikia mambo yao. Wacha nikupatie kitu kingine. Saa zingine usitake kujua watu wanaongea kuhusu nini wewe. Mtu akikuletea habari watu wamesema, funga mdomo wako. Mwambie ondoa hayo maneno. Niambie habari za Mungu vile anasema. Kwa sababu mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Wacha Mungu aongee kukuhusu kuliko wanadamu. Kwa sababu kuna siku mwanadamu atakuongea mazuri. Usikubali. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maneno ya mwanadamu yanaweza kunajisi moyo wako. Lakini maneno ya Mungu yana encourage moyo wako. Na ndio maana Daudi akasemaje? Nimeliweka neno lako. Kumaanisha every moment Daudi alitamani kusikia neno la Mungu ili likae ndani ya moyo wake. Haleluya. Sasa sikia haya maneno nakwambia, enda ujenge capacity yako. Kwa sababu there is an assignment mbele yako. Hata kwa hiyo biashara, kwa hiyo familia, ili walee watoto kulingana na vile Mungu ametaka, you need to build your capacity of prayer. Kwa sababu prayer, maneno yako yatakuwa na neema, yatakolea munyu. Hata ukizungumza na jamii yako na watoto wako watasikia kuyafata. Si kiboko peke yake. Si kiboko peke yake kinaweza kubadilisha jamii ama watoto. You need the grace. Na ndio maana Mungu akatufundisha kuhusu jinsi ya kulea. Mzazi awe na wakati na watoto wake na kuwanenea habari za mbingu. Habari za mbingu hazitakuja kwako kama hauna capacity ya maombi. May God help you. I say may God help us. Hallelujah. Praise be to the Lord. Ukisoma Matthew chapter number 4 verse number 1 to 11, Yesu Kristo ilibidi ajenge capacity. Amekaa for 40, 30 good years. Kitu kilichomsaidia, alienda upper room, alienda kwa mlima for 40 days, night and even morning, mchana na usiku, day and night alikuwa anaomba for 40 days. Nini alikuwa anafanya? He was building his capacity. Na ndio maana after prayer and fasting ndio akaanza ministry yake. Alitumikia for 3 years. Dunia nzima ilisikia habari za Yesu. Alienda na nguvu gani? Si kwa sababu aliishi hekaluni. Alipoenda kujenga capacity ya maombi. Na ndio maana alitoka na nguvu nyingi. You need to fulfill the assignment Mungu amekupatia. Build your capacity in prayer and fasting. Tafuta maombi. Kuwa na wakati wako na maombi. Seal yourself in prayer and fasting. Maana hata Danieli ili ashinde vita vya mfalme, he built his capacity in prayer. Tulisoma kuhusu Danieli mlango wa 6 mstari kuanzia mstari wa 10. Tunaona Danieli amesikia habari ya muhuri umeenda kuwekwa, ya kwamba kuna mtu ataingizwa kwa shimo la simba asipofanya ibada ya miungu ya mfalme. Akaenda akafungua madirisha, akapanda katika upper room, akafungua madirisha anayoelekea Yerusalemu. Akaanza kuomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni.
Na ndio maana nikakwambia maombi ya asubuhi ni maombi ya utakaso, yanaletaga deliverance katika maisha yako. Maombi ya mchana yanaletaga deliverance katika familia, na maombi ya jioni yanaletaga mkono wa Bwana kukupigania. Na ndio maana kila jioni Mungu alishuka katika shamba la Edeni. That's why Elijah alitumia saa ya jioni kumuita Mungu ashuke kwa moto, maana alijua it's my time, anaweza nikashinda vita. So Wayahudi waliomba siku tatu kwa siku. Sijui sisi tunaombaje wa Kristo? Unaombaga kwa wiki mara moja. Sijui ushawaona skuli upeleke mtoto wako alafu uambiwe shule hii tunasomaga Monday peke yake per week. Alafu Monday per week, after Monday per week mkimaliza tamu unafanya mtihani. Utapeleka mtoto kwa hiyo shule? Ni nini ataenda kujifunza hapo? Anaweza akabuild knowledge katika maisha yake. Jumatatu moja tu ndo unampeleka. Kwa nini zimefanywa mfululizo? Kwa sababu maandiko yanasema watu wa dunia wana hekima kuliko watu wa Mungu. Maana wanajua nikipasiu, nikifuatilia ndipo nitakuwa najenga. Leo kwa nini hatufuatilii mambo ya Mungu? Unakuwa Sunday best. Hebu geukia jirani yako, msalimie tu. Mwambie kwa nini ufuatilii mambo ya Mungu? Kwa nini? Kwa sababu shetani hataki ubuild your capacity. Maana anajua where to challenge you. Anajua kuna mahali atakuingiza tu. Kuna mahali atakufinyilia vizuri. Sasa anahakikisha amekuwekea vibano vibano, brakes, speed governor. Usiende kwa ile kasi anataka, ili usifike mahali Mungu anataka. Na ndio maana watu wa dunia wanajua kabisa huyu mtu lazima, ili aweze kushika, mpaka akamwongezea na tuition. Hiyo ni ya ziada. Paulo anasemaje? Nilipojua neema hii si ya kawaida, nilifanya zaidi ya wao. Akaamua kuingia hata tuition ya maombi. Hakutegemea yale maombi ya kanisa wanaomba na kina Apostle Philip na kina Apostle Paul. Aliongeza mengine tuition. Akasema nitaongeza, nikafanya zaidi ya wao, na ndio maana nikaitwa mtume. He knew himself ni capacity gani nastahili kuiweka ili niweze kuaccomplish. Maana ndani ya Paulo palikuwa na vitabu. Na ndio maana Paulo katika mtume ndo ameandika karibu ya kote ya Biblia. Kuanzia kitabu cha Romans, hapo Acts unaona mambo ya Paulo ameandika Romans mpaka mwisho kule. Praise be to the Lord. Angalia mtu anaitwa Yohana, the Revelation, John the Revelation. Yeye ndio aliandika kitabu cha Revelation, Ufunuo ya Yohana. Kitambo apatiane huo ufunuo, he built his capacity in prayer. Baada ya kujenga capacity ya prayer, Mungu akampeleka katika anga, akamfunulia the scroll na kumwonyesha kile kitakachotendeka. So yale aliyoandika yalikuwa ndani yake, lakini alihitaji nguvu ya maombi ili aweze kutoka. Kuna watu hapa inaweza kuwa ni writers. Kuna watu hapa inaweza kuwa ni business woman and women, men and women wa international. Utakuwa unaenda Turkey, utakuwa unaenda Dubai, utakuwa unaenda China, Japan. Inaweza kuwa ndani yako kuna showroom ya magari. Halo?
Amen.
Afadhali useme amen, hiyo roho ikuangukie. Nasema inaweza kuwa ndani yako kuna roho ya magari. Kuna wengine mna real estate kwa maisha yenu. Kuna wengine mna mifugo ya kufuga ya manyama, mtauza mangamia, mtakuwa na mafarasi.
Amen.
Lakini bado tu unaangukia tu kwa kufuga tu vikuku ambavyo vinakufa na kideri, mpaka unashangaa shida ni nini? Na Mungu amekupatia hiyo capacity. Amekuonyesha mwanzo mdogo. Paulo akasemaje? Nilipokuwa mdogo niliongea kama mtoto. Sasa hii uko mdogo na ndio maana umeanza kufuga vikuku vinakufa na kideri. Endelea kukua uone kama utaingia kwa farasi, kama utaingia kwa ngamia, kama utaingia kwa wale ng'ombe wenye maziwa.
Amen.
Bado uko na kambuzi tu unakakamua mpaka kamekonda kwa sababu umekifinyilia. Una lazima kila hapo familia itoshwe na hayo maziwa. Na Mungu amekupatia capacity ya kuweza kuweka hata mbuzi 200. Una capacity ya kuweza kujenga real estate.
Amen.
Una capacity ya kuweza kwenda Dubai.
Amen.
Wewe Dubai yako tu ni mkoroshoni. Dubai yako ni Kongowea. Dubai yako ni wapi? Marikiti. Na uko comfort, unasema okay, madamu nimeenda Marikiti nikafika hapo hakuna wasiwasi. Na Mungu anakuangalia kiwango kizuri. Milango ikifunguka basi Dubai yako nyingine unaiona ni Tanzania ama Uganda. Na Mungu anataka uende Dubai. Mungu anataka uende Japan. Mungu anataka uende China, uingie Turkey, uingie England.
Jenga capacity yako. Omba kile kilicho ndani yako kianze kuzaliwa. Kinangojea maombi. Kwa nini vitu ambavyo havina maana ndio vimekuzunguka? Ni kwa sababu ni baridi. Hebu enda uweke chakula katika meza. Chakula ambayo imepoa na chakula iliyo moto. Ni ipi itafuatwa na mainzi? Hatusemezane. Enda uweke mnofu wa nyama ambao unatoa moshi kwa sababu ya moto, alafu weke ule umekauka pale. Ni upi uta attract mainzi? Simseme, kwani siseme wewe ndio una mainzi? Nimesema ni ipi?
Imepoa.
Ile imepoa ndio itapata mainzi. Hebu angalia jirani yako, mwambie unaona hii mainzi ya shida shida, hii mainzi ya madeni madeni hii, ni kwa sababu umepoa. Saa ile utaanza kuwa moto, watakimbia wenyewe. Na ili uwe moto, build your capacity of prayer. Mimi nakutia moyo na nakufungua macho. Miji tuliopo wapendwa imetawaliwa. Miji tuliyopo katika ulimwengu wa kiroho iko na wenyewe. Sisi tumepata possession tu ya ulimwengu wa kimwili, na ujue iko na wenyewe kuanzia mwanzo. Na ndio maana Kristo ilibidi atumwe ili tuweze na tuwepo na mamlaka kupossess, tukirudisha kwa mikono yetu. Maana aliyetangulia ni muovu, na alitangulia akasema dunia hii ni yake, akaja akamiliki kila sehemu. Na ndio maana hata Kristo alipotoka kwa maombi alimfuata kama kumjaribu, kumwambia ukininamia nitakupatia mali yote. Kumaanisha tayari alishajiona kwamba hii ni mali yangu, hii ni dunia yangu. Na ndio maana angalia, ni wachache waliookoka wameweza kumiliki, lakini waliomiliki sana ni watu wanaoabudu miungu ya dunia, ni watu ambao hawana ushirika na Mungu. Enda tu hata town uhesabu magorofa yale yote, uombe kama ni ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Enda uende kwa mahoteli yale ya maana yote, enda kwa zile maduka makubwa makubwa, mahoteli yale yaliko katika beach plots, baharini kule, World Science you nini, Sarova you nini, saa hizo zote hizo, uone kama kuna ni mzee wa kanisa ameokoka, amejawa na Roho. Ni kwa sababu ameabide na the God of this world. Na ndio maana God of this world ikampatia. Sasa wewe unataka, nataka mimi nitakuwa mshindi, nitamiliki, mimi nitainuka, mimi na uko usingizini. You are not building your capacity in prayer. Haujaamua kujificha mahali pa siri. Maandiko yanasema avunjaye vunjaye malango ya shaba na kukatakata mapango ya chuma, ili hazina iliyo gizani na sirini ije kwa mikono yako. Kwa nini wale hazina ya gizani na sirini iko kwa mikono yao? Kwa sababu wamekubaliana na giza na giza. Na ndio maana wakapewa vitu vya gizani. Lakini sisi hatukubaliana, sisi tunavunja vunja na tunakatakata, na ndio vinakuja vyenyewe. Sisi hatutavifuata, hatutaviinamia. But you need to build your capacity in prayer ili utumike na uwe na vitu vya miungu. Sema amina. Si Mungu apatiane hiyo nguvu. Nasema Mungu akupatie hiyo nguvu. Yesu ili accomplish maono yake alisema mwenyewe, nimekuja kufanya kazi ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini hakuifanya kwa sababu ametamka. Alifanya kwa sababu ilibidi aende akajenge capacity yake kwa maombi ya kufunga. Na ndio maana alipotokezea hakuna mtu alimsimamisha, wala pepo hakumsimamisha. Alikuja akiwa na mamlaka, alikuja akiwa na uwezo. Kwa miaka 3 ulimwengu mzima, 3 years. Angalia umeokoka ni miaka mingapi? Hata jirani, wacha ulimwengu, majirani hawajaweza kupata impact yako. Tuongea kuhusu majirani, basi hata watu wa nyumba yako. Kwa nini? There is a less capacity. Hatuna nguvu ya kuleta change. Tumeabide na misemo yao, tumeabide na mienendo yao, tumeabide na kivimila vyao. Hatutaki kuleta a change, na Mungu ametubadilisha. Mungu ametuita sisi ni kanisa. Kanisa that means ya kwamba out from something, kutoka kwa kitu fulani. Elewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana inasemekana ni mhubiri. Mhubiri inamaanisha kutoka kwa kitu fulani. Ndio kanisa. Amesema sisi tu kanisa la Mungu.
Ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Tena anatuuliza kwa swali, kwani hamjui nyinyi ni hekalu? Kumaanisha tunastahili kujua. Na ndio maana ametuuliza hivi. Kwani hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kumaanisha unastahili kuwa na hiyo idea ya kwamba I am the church of Christ. Na kama mimi ni kanisa la Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yumo ndani yangu. Na anasema yoyote atakayeliharibu ataharibiwa. That means ya kwamba ukifika level ya kuwa the church, no challenge itaweza kukushinda. Hakuna atakayepigana na wewe akushinde. Na ndio maana maandiko yanasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Lakini hawatakushinda kwa sababu you have built your capacity. Hautashindwa kwa sababu umejenga capacity yako ya kiroho through fasting and prayer. Number two, how can I build my capacity? Twende kwa haraka. By studying the word of God and meditate it. Kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kulisoma neno la Mungu. Niekee Joshua chapter number 1 verse number 8 kwa Biblia ya LT, I think LTSU something, New Translations U something there. LTN I think, LTSU ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Yeah, not the book of study this, the book. Sitaki kusema law. Kuna nyingine LT something. LTS you see new something. Hallelujah. Yeah, hiyo ni NLT. Inasemaje? Study this book of instruction. Of instruction continuously. Hallelujah. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Building the capacity of studying the book of instruction. Hallelujah. Study the book of, tunaposema study, hatusemi kusoma peji baada ya peji. Study unaona kama sasa naongea kuhusu building capacity about prayer. Utake kustudy the word, unaenda unatafuta scriptures za prayer kuanzia Genesis mpaka Revelation. Unaanza kustudy ni watu wangapi walikuwa wanaomba, ni wangapi walikuwa wanafunga. Hiyo ndo study the book. Tunapoongea kuhusu study the word of God, kusoma neno la Mungu na kumeditate, unaanza kutafuta. Tunaposema kuhusu faith, unaanza kutafuta what is faith. Faith ilianza na nani? Nani founder of faith? Na ilileta faida gani faith? Na ni nani walitembea na imani? Na ina faida gani kwa maisha yetu? Na ziko aina ngapi za faith? Hiyo ndo study the book. Hiyo ndo the studying of the Bible. Lakini sisi tunasomagaje? Tunaanza kusoma Genesis chapter 1. Hapo mwanzo palikuwa neno, nalo neno lilitoka. Na ndio maana unafika mahali alafu unasinzia, kwa sababu you are not studying, you are reading. Na ndio maana utatoka bila idea. Hata sasa hivi ukiulizwa what is faith, unaanza faith. Faith nafikiri ni kuamini. Hauna scripture yoyote. What is the importance of faith? How many types of faith are there? Unaanza kushangaa. You have no study. You have not studied the book of law. Na ndio maana Biblia anamwambia nani, Joshua, study this book of instruction. Maana the Bible it has instructions. Na sasa anasema ili tuweze kulisoma, to study that book. Alafu anaendelea anasema meditate. Tena amekwambia continuously. Inamaanisha ni kila mara. Ili ujenge capacity ya kumjua Mungu, lazima umsome kila mara. Alafu ukishamsoma kila mara, unachukua hatua ya pili. Maana studying huo inaendaga ni ndugu yake anaitwa meditation. Ukiwa na study without meditation, umemweka ndugu yake kando, na ndio maana hata kufaidi.
Ni sawa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu kwako, anakusaidia yale usiyoweza. So when I study, then I meditate. Meditation inakuleta to the alignment of God. Yaani unaanza kuwa aligned. Kile nimesoma nikianza kukiwaza kinaanza kunirudisha, kumbe nastahili kukaa hivi, kumbe nastahili kutembea hivi. So kinakuzalia matunda. Sikia, kuna mnyama huwa ana meditate, anaitwa ng'ombe, anaitwa mbuzi. Wakati akikula nyasi, anaenda anakaa usiku, anaanza kuchew cud, anatoa kile alitafuna, anaanza kutafuna tena. Anatafuna afu ndo anameza fresh. Akimeza fresh, kesho asubuhi ukienda na buli la kukamua maziwa, unapata maziwa fresh. Kwa sababu gani? Alipo study akameditate, alafu ikamletea nini? Prosperity na succeed. Umeelewa? So wakati umesoma alafu umeanza kutafakari kile ulichosoma. Sasa hii nikiuliza mtu hata jana ulisoma wapi na ulitafakari nini? Ni idea gani? Ni nini Mungu alikuongelesha katika kutafakari? Maana ili upate ufunuo wa Biblia lazima uanze kumeditate. Uanze kumjua Mungu na aanze kukualign. Na ndio maana tunakuwa failure kanisani, tunaweza tukadanganywa, mtu akaja tu from nowhere, akaja na injili ambayo haiko katika Biblia, ni tamaa ya mtu tu, akaanza kuwafanyia vitu na ukaanza kupokea, kwa sababu hauna the word of God, hauja meditate vile Mungu anasema. Wewe unaona vitu vya kuonekana nje, lakini haujaingia katika roho. Nikwambia, before ujaji kitu kwa mwili, enda katika roho kwanza, lipime na maandiko kile ulichosoma. Ama utabeba vitu, utapokea ma connection ambayo mengine hayajatokana na Mungu, mengine ni ya kuzimu. Na ndio maana ulikuwa na breakthrough ya maombi, sasa hauombi tena. Ulikuwa na breakthrough ya kusoma Biblia, usomi tena. Ulikuwa unaota ndoto nzuri, sasa unaota mizimu ukinyongwa nyongwa. Kwa sababu gani? Hauku meditate the word. Alafu anasema meditate on it day and night, mchana na usiku. Hey, my God, my Father. So you will be sure to obey everything. Ukimeditate usiku na mchana, utakuwa makini na kutii chochote kilichoandikwa katika hiyo maandiko. Why are we not obeying the scriptures? Because we have not studied and we are not meditating. So hatuna capacity ya kujitenga na maovu, kwa sababu neno la Mungu, maandiko yanasema litakutakasa. Haleluya, nitakusomea hiyo maandiko. The more you study the word and meditate it, linakupatia direction ya kufanya his will. Why are we murmuring katika position tulizopo? Kwa nini tunanungunikaga? Kwa nini tunavunjikaga moyo? Kwa sababu hatuna the word. Maana tunaona tunafanyia mwanadamu, hatujui ya kwamba we are serving God. Tunaona tunafanyia pastor, tunafanyia nini? Nitolee kanisa, nitolee, nitafaidika na nini kanisani? Haufaidiki. Unapofanya kazi ya Mungu, usi expect kufaidika, expect kumfurahisha Mungu. Ukifurahisha Mungu, Mungu naye atakuja kwa maisha yako, atakutendea yale unatamani.
Amen.
Kwa sababu ukifanya ili ufaidike, inamaanisha you are wrong, you are doing in a wrong motive. God does not accept anything ambayo imetolewa in a wrong motive. Hakubaliani na chochote ambacho kinatolewa na nia mbaya.
Amen.
Na ndio maana before utoe, Mungu anakujaga kwa moyo wako. Before utende, Mungu anakujaga kwa moyo wako. Before uombe, Mungu anakujaga kwa moyo wako. Unaomba ukiwa na nia gani? So wakati umemeditate, utaelewa kufanya na kutii kilichoandikwa. Only then. Kwa hiyo sasa utafanikiwa. You will prosper and succeed in all you do. Hallelujah. Do you want to prosper and succeed? Kwa sababu gani umestudy the word? That means ya kwamba studying the word and meditating inanipatia capacity, inanipatia uwezo, mamlaka ya kufanikiwa. So kufanikiwa si kuombewa. Kusucceed kwa kile unachofanya si kuwekelewa mkono na mafuta na mengine ubebe nyumbani.
Unajua shetani ako na level kubwa. Juzi nimeombea binti hapa, sijui yuko wapi. Nini? Simama. Yeah. Huyu binti usiku wa Wednesday, ni Wednesday ndio aliota. Ni Wednesday usiku. Wednesday usiku aliota, usiku amelala, amelishwa nyama, nyama mbichi. Amelishwa kabisa akameza. Thursday tukiwa hapa wakati naekelewa, tunaambia tu amini Mungu nikikuwekelea mkono tu. Hata si lazima niende mambo. Only a hand, maana nimeamini ya kwamba kile nikikuwekelea kunatendeka. The same nilipomwekelea mkono, alipoenda nyumbani akaingiwa na hali ya mwezi. Baada ya kuanza kuona mwezi akatoa ile nyama live. Ile aliimeza kwa ndoto ikatoka live, akaikuta katika padi yake. Nyama live. Hebu niambie, iliingizwa kwa ndoto. Wewe afikiri ako na capacity gani huyo shetani mpaka akuoteshe na aingize kitu reality? Sasa alipotoka baada ya kuona mwezi, nyama yenyewe ndio ikatoka. Hata si damu, ni nyama ndio ilitoka. Iliingizwa vipi katika tumbo? Alafu sasa waambiwa stadi uweze kufanikiwa. Shetani ana idea paka ya kufanikisha kuingiza nyama ndani ya tumbo ya mtu. Wewe unafikiri ni maarifa gani ako nayo? Wewe unafikiri ni uwezo gani uko nao? Na binti kuanzia sasa hiyo akafunguliwa.
Amen.
Sema amina jamani.
Amen.
Ulifunguliwa? Unaumwa tena? Haumwi tena. Mambo yamekuwa vizuri. Praise be to the Lord.
Amen.
Why? Because there are things haziwezi kufanyika wapendwa. You cannot prosper in your work. You cannot succeed in your work. Either is a ministerial work or business, ama ile vision uko nayo, pasipo kudwell katika word na kumeditate. Na ndio maana Mungu anataka tuingie katika hiyo viwango ili maisha yetu yasiyo ya kawaida. 2 Timothy, twende kwa haraka tu dakika mbili tatu. 2 Timothy chapter number 3 verse number 16 to 17. Umuhimu wa neno vile nasema. 2 Timothy 3:16. Praise be to the Lord. 2 Timothy chapter number 3 verse number 16. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwadhibitisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekuwa amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Nini kimesababisha ili mtu wa Mungu awe kamili na awe amekamilishwa kupata kutenda jambo jema? 16 inasemaje? Inasema kuhusu kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Every word, when we study the word of God, it has the breath of life. Lafaa kwa mafundisho. Kile tunafanya sahihi, you are receiving the breath of life. Kwa nini? The soul, your soul inakuwa charged. Kuna watu umekuja hapa asubuhi, betri ya soul yako ya kiroho iko namba 20, wengine namba 5, wengine zimekufa kabisa, wengine iko 90, wengine iko 80. Sasa the more unasikia mafundisho, unapuliziwa, inajazwa. Na ndio maana utatoka hapa, yule ambaye ameamini atatoka na imani, atatoka na mambo mengi. Pastor amesema kuhusu study the word of God, unaanza kwenda kusoma kwa sababu umekuwa charged. Pastor amesema kuhusu maombi, umekuwa charged. Na ametupatia faida ya kusoma hili neno, lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza katika kuwabadilisha katika haki. Yaani neno la Mungu linakuonya, linafaa mafundisho, linakuonya makosa yako, linakuongoza na kuwabadilisha katika haki. Alafu naendelea nasemaje? Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, awe kamili. Ili mtu wa Mungu, you are the man of God, you are a woman of God, uweze kuwa mkamilifu. Haukui mkamilifu kwa sababu pastor amekuombea mpaka kanena kwa lugha. Haukui mkamilifu kwa sababu amekupaka mafuta mpaka nguo zikabakia mafuta matupu. Haukui mkamilifu kwa sababu amekupatia mtungi wa lita 20 wa maji ukunywe mpaka ushibe. Haukui mkamilifu kwa sababu amekupatia meza ya Bwana na vipande viwili vya mkate. Unakuwa mkamilifu kwa sababu ya pumzi ya neno la Mungu lililokuonya, Na lililokufundisha litakusababisha uweze kuwa mkamilifu. Na utakapokuwa mkamilifu, umekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kumaanisha without the word of God hatuwezi kufanya matendo mema. That's why we need the lead of the word of God. Na ndio maana Biblia inasemaje? Ukisoma Biblia katika kitabu cha, I think ni Proverbs chapter number 1, Psalms 119 verse 105. 119, Proverbs 119, Psalms 119, Psalms 119, 105 nasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwanga katika njia yangu. Niweke hiyo Zaburi 119. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Kwa nini linakuwa taa ya miguu yako, sio ya miguu yenu? Na ndio maana wokovu ni wako, sio wa familia. Neno la Mungu ni lako, si la familia. Kile kinahubiriwa sasa ni chako. Usiseme hata nabebea hata mume wangu, nabebea mke wangu, nabebea watoto wangu. Ni wewe. Ni taa inakumulikia kwa miguu yako, alafu ni mwanga wa njia yako, kumaanisha kuna njia unastahili kupitia, but you need the word. That's why anasema katika Isaia 47, I think 48:17 inasemaje? Mimi nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikufaayo, nikuongozaye. Ni Mungu anasema nikuongozaye. Who is God? God is the word. Bwana Yesu asifiwe sana. That means ya kwamba he is God who can lead you to the right direction, which is the word. Ndio maana anasema akuongozaye kwa njia ikupasayo. Na tena anasema yeye ni taa ya miguu yako na ni mwanga wa njia zako. Who is that? The word. Who is the word? God. So you need to start the word. Acha kukaa mtu umekaa miaka yote na hauna Biblia, alafu una expect mbingu zikushughulikie. Pasa anahubiri hata uchukue hata nusu, unamwangalia tu. Na pasa utamaliza saa ngapi? Utuwekelee mkono. Basi hata kama hujui kuandika, si uandike tu 1. Tuone tu unaandika 2. Tuone tu unaandika 3. Mungu atakujalia. Maana aliye na kiu na aje anywe. Uko na kiu ya kuandika lakini hujui kuandika, andika 1. 1 pia unaweza ukakosa, basi tukuandikie, ama andika tu ile jina uandike pale Jesus. Kila pastor akihubiri kila siku Jesus the breath of life. Jesus, hiyo hiyo Jesus atakupatia pumzi mpaka utaanza kusikia Deuteronomy gani? Asante kwa hiyo, amen. Semeni amina. Psalms 1 verse 1. I think tutamalizia na hiyo. Yeah. Alafu nitamalizia na moja. Psalms 1:1. Psalms 1:1. Niko na dakika 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, ya wenye dhambi, wala hakuketi katika baraza la wenye mizaha. Turudi tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana, the instructions of the Lord, the law, the instructions impendezayo, na sheria yake huitafakari, he meditate it mchana na usiku, day and night. Niwekee kwa kizungu hiyo. Hiyo tu namba 2. Hiyo ni tamu sana. Kama uisikii tamu, kwangu naisikia tamu. Acha nikusikilizishe. But they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. Na usiache kutafakari neno langu usiku na mchana. Joshua anapewa hayo mausia. Daudi anakuja na hayo mausia. Kumaanisha neno la Mungu ndio lile lile leo, jana na hata milele. So kama kina Joshua waliishi kumeditate, Daudi anakuja ana meditate, Paul anakuja anatufundisha kuhusu neno. Hata leo lazima nikufundishe kuhusu neno.
Amen.
Kesho uzao wako utafundisha kuhusu neno.
Amen.
Kwa sababu yeye ni jana, leo na hata milele. Sisi ndo tunabadilikaga tu.
Lakini Mungu habadiliki. Twende number 3. They are like a tree planted along the riverbank. Wamefananishwa na mti. Unaona mti, mtu anaye meditate usiku na mchana baada ya kustudy the word, amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, bearing fruit each season, their leaves never wither and they prosper in all they do. Prosperity haikuji kwa sababu pastor amedeclare, inakuja kwa sababu you have studied the word and meditate it and do according to the will of God, you will prosper. Hallelujah. Amefananishwa na mti. Unaona mti kama huu unaweza ukafikiri uko karibu na maji, lakini kwa sababu ni artificial. Enda tu kwa mto, nyote mmetoka, hata wengine mmetoka bara, si ni kweli? Nani hapa ametoka mbinguni direct, hajatokea bara? Hakuna mtu, si ni kweli? Si nyote mmeenda bara? Na katika bara zenu lazima kuna mito ya maji, ama hakuna mito? Enda pale kuna mito ya maji, alafu uangalie ile miti imekaaga pale. Hata kwanza, in fact ukienda mashambani mahali kuna mtaro wa maji, unaona miti ile ama nyasi za pale ziko very green. Haleluya. Alafu nenda mbali na mto uangalie hiyo miti ya pale, huo imenyauka. Kwa nini imenyauka? Paka inangojea mvua, maana mizizi yake haiwezi kufikia maji, lakini iliyo kando na mto mizizi yake inafikia maji. Haleluya. Mizizi yake inafikia maji. Kwa nini uweze kufanikiwa nje? Kwa sababu your inner man, mizizi yako ya rohoni inafikia maji ambaye ni neno la uzima. Who is Christ? Anasema I am a living water, mimi ni maji ya uzima. Na huyo huyo Kristo na ndiye Mungu anasema mimi ni neno. Hapo mwanzo palikuwepo neno, nalo lilitoka kwa Mungu, nalo ndilo Mungu mwenyewe, na pasipo hilo neno hakuna kitu kiliweza kuumbika. Na ndio maana akasemaje? They are like the tree planted along the river, bear fruit each season, their leaves neither wither. Yani majani yake hayanyauki, and they prosper. Pasipo hilo neno hakuna kitu kilifanyika. Kumaanisha kupitia hili neno vitu vilifanyika. Ukilitafakari neno la Mungu usiku na mchana, chochote ufanyalo litafanikiwa, kwa sababu limekaa karibu na neno katika mto ambaye ni maji ya uzima, na ndio maana linazaa matunda kwa wakati unaofaa, na lolote linalofanya inafanikiwa. You need the word of God.
Amen.
Build yourself in the word. Soma vitabu, soma Biblia. Wacha kusoma magazeti siasa 2027 nani atakuwa kiongozi. Haikufaidi na chochote, hata hakuna siku atakuja kukulipia rent huyo kiongozi unamwangalia. Wewe soma Biblia, huyu ndio Mungu wa baraka. Amekupatia sheria ya kufanikiwa kwako. Kenya ikiwa ni mbaya, wewe umekaa ndani ya neno. Kwa sababu gani? When you are in the word, utasurvive. Elisha alikuwa in the word. Na ndio maana Mungu alimwambia toka, enda wapi? Sarepta, nimeandaa, enda katika vijito vya maji. Create katika vijito vya maji. Nini kimemtuma pale? The word. So alienda na hilo neno. Na kwa sababu alikuwa katika position ya neno, kunguru ilibidi akomandiwe alete chakula asubuhi, mchana na jioni, asubuhi na jioni, mkate na nyama. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Watu wanakufa na njaa, watu wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa, na wengine wanakula watoto wao. Yeye anakula mnyama na mkate. Kwani kulikuwa kuna bakery wapi? Ama bucha ilikuwa wapi? Kama it was not a divine food, kama haikuwa muujiza, chakula cha muujiza. Mana ilitokea jangwani, wana wa Israeli hawakufa. Mana ambaye ni mkate na nyama ilitokea kwa pango katika nani? Mana ambaye Mungu amesema tena katika ulimwengu wa sasa, ambaye ni mkate wa uzima, the bread of life, tunaipata katika neno lake. Wataka kutofanikiwa, kaa mbali na Biblia. Wataka kufanikiwa, kaa karibu na Biblia. You will build your capacity na Mungu atakusaidia. According to Matthew chapter number 4 verse number 4 inasema we shall not live by bread alone But we shall live by the word come from the mouth of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaishi kwa mkate tu, kumaanisha si kwamba hatutakula, tutakula, lakini haitatupatia uzima huu, bali neno la Mungu litokalo kinywani mwake ndilo litatupatia uzima. John chapter number 17 verse number 17. Tumalizie na hiyo John 17:17, alafu tusimame tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu, tutakuwa na dakika 10 alafu tutakuwa tumemaliza ibada. Dakika nini samahani, tutakuwa tumeanza first service. John chapter 17:17 inasemaje? Tumalizie na hii. May God give us grace. Make the holy by your truth. Teach them your word with the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Linawafanya watakatifu kwa ukweli wako. Sasa hebu niwekee kwa Kiswahili ndio nikwambie neno hututakasa. The word of God sanctifies us. The word of God cleanses us. Ukitaka kuwa holy, ukitaka kuishi maisha mazuri, soma neno. Huwatakasa kwa ile kweli. Neno lako ndilo kweli. So the word of God inakujaga kukutakasa, inakuja kukusafisha. Na ndio maana ukitaka kuwa cleanse katika dhambi zako, soak yourself in the word. Ingia katika neno la Mungu. Usome Biblia. Mimi naomba Mungu atupatie neema ya Biblia.
Amen.
Ni neema ya magazeti ndio tuko nayo wengine, na kuangalia taarifa habari na Afro Cinema. Unaweza ukatumia 4 hours, mtu amefanikiwa na act, analipwa mwisho wa mwezi kila video yake ikinunuliwa. Kuna sehemu anapata, wewe ni kumwangalia. Unatoka tu na hangover. Hata hakuna siku utapokea neema ya kuact. Kuna vitu kataa kutoangalia. Kuna vitu saa zingine usema kama Paulo, nilikuwa mtoto nikiangalia Afro Cinema. Sasa hivi mimi mtu mzima, siangalii tena Afro Cinema, naangalia mahubiri. Halo?
Amen.
4 hours kiko pale kinakuangalia. Hebu niambie 4 hours utafanya mambo mangapi kwa Mungu? Ni sauti ngapi Mungu atakuletea? Maana you feed your spirit kwa kile unasikiaga. The more you hear things, ndio hiyo una feed your spirit, your inner man. So tukitaka kujua ni nini una feed, ni kile unaongeaga baada ya hapo. Maana utaongea failure, utaongea vitu tu Kenya ni mbaya, utaongea siyo nini, term 2 siyo mara siyo one term, mara two term. Yaani utaongea vitu ambavyo havina maana huko kanisani. Lakini mtu aliye feed na neno la Mungu utampata kwa one term ama two term. Utampata the will of God is the best. The will of God is the best. I depend on the Lord. Mimi ni kama mlima Sayuni. Vile vilima vimezunguka huo mlima, ndivyo Bwana amenizunguka. Hata nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? You feed yourself with the word. Hata ukiwa katika matatizo, somebody amefeed mambo yake kwa neno la Mungu, utamjua tu. Hakuna siku atafeel hata sitaweza, jamani, haya majaribu yatanimaliza. Kama hukukufa ukiwa kwa tumbo na hukoko ujielewi, na kama huondoki ukiwa umelala na hujujui, je, utakufa katika hayo majaribu? Lakini mtu aliye na watu anatamkaga ushindi. Si Mungu awapatie hiyo grace.
Amen.
Si Mungu awapatie hiyo neema.
Amen.
Pendeni maombi, pendeni neno la Mungu.
Amen.
Hilo ndo litawasaidia, ndo hakima ya hazina inayokuja. Maisha tunaenda kule sasa, kuna mambo mingi yametendeka na kuna vitu vingi vinatendeka. Na ndio maana mwanadamu amepewa akili mpaka ya kutengenezea AI. Anaweza akakutengeneza tu. Hata nyimbo zingine huo za AI. Niliambia usisikize hizo nyimbo. Tafuta nyimbo kama ni AI. Wewe fikiri ni roho gani imetengeneza hiyo nyimbo? Inaweza kuwa inaongea maneno ya Mungu, lakini back yake ni roho gani imetengeneza. Kuna nyimbo ziko za AI na za worship. Mtu tu anakaa tu anatunga maneno alafu anatunga sauti pa anafinya finya hiyo ile sauti unataka. Na wewe unasikia unasema hii nyimbo inanibariki. Ni roho gani imetengeneza hiyo nyimbo? Kwa sababu what we know it is the spirit of God ndio inasaidia kuleta maneno. So hii ni roho gani? Maana aliyetengeneza kwanza hiyo ako ka app alichokitengeneza ni spirit gani kwa inampush kutengeneza? Na ndio maana you need the word of God ili uweze kuwa na secret deep revelation ya mambo, uone vile shetani anafanya kazi. Sasa hii watu utakuta vile watakuwa anaweka tu anatafuta nyimbo ya AI, anaweka worship, anaanza kuabudu. Kwa hiyo unasikia roho ameshuka, lakini kuna roho anaweza akashuka lakini hajatoka kwa Mungu.
Na kuna roho anaweza akashuka akatoka kwa Mungu. Elewa, Daudi aliposhuka kinyanda, alipiga kamuziki, roho wa Bwana alishuka juu akaleta ukombozi kwa Sauli. Kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa kuna roho ya Mungu. Na ndio maana kinyanda kile akipiga ni mkono kwa unapiga, lakini kuna nguvu ilikuwa inasukuma ndani ya hiyo mikono. Na ndio maana uwepo wa Mungu kashuka. So si kila voice itakapokuja usikie kuzama, basi chunguza. Ndio maana unastahili kuwa na discerning spirit. Mwokovu aliye na discerning spirit aelewe this is kind of a spirit ni gani. Is it the spirit of God? Is it the spirit from God? That's why you need to soak yourself in prayer and fasting. Jijaze katika maombi. Wacha kukula kula itakusaidia wapendwa. Panga timetable yako. At least kwa mwezi ama kwa wiki unafunga hata kama ni siku 2. Jaribu tu, hata ikifika saa 8 fungua, jaribu, Mungu ataona kwamba uko na kiu, uko na moyo. Sasa asubuhi saa 6 jioni, asubuhi saa 6 jioni, na si mgonjwa. Afadhali mgonjwa tunasema basi huyu ana shida. Ako mgonjwa akipata uko anatamani, lakini kwa sababu ya shida ndio inamnini. Lakini wewe hata si shida, ni njaa. Wewe yako ni njaa, ukisikia kaharufu tu kasupu kamepita unakifuata na mapua. Hiyo kaharufu kwa wapi, kametokea wapi hiyo hoteli hiyo? Hakuna hoteli ambayo hujui hapa, ile ambayo inapikaga marondo, ile inapikaga sijui nini. Hakuna, kila hoteli unazijua. Na ukiulizwa makanisa na mangapi, mimi najuaga Kingdom peke yake, haujui makanisa. Kwa sababu hauna harufu ya kufuta mahali presence ya Mungu inafuka, lakini una harufu mahali mkate unapikwa. Kila jengo likijengwa unauliza ni hoteli. Ukienda ni hoteli. Hey, jamani, hebu geukia jirani yako mwambie tubadilike. Haleluya. Ukiona kamjengo kameinuliwa kaholi, hii ni hoteli. Siulize angalau hata kama ni kanisa. Uliza tu ni kanisa hii. Lakini holi yote ukiona hoteli. Hakuna hoteli ambayo hujaingia. Hivi Monday kesho unaanza nyingine kuanzia Kibaoni. Utaingia hapo lunch, breakfast pa uone. Alafu uingie Charomaya pa upige lunch. Sapa umalizie na hapa Titanic pa umalizie. Alafu tena kesho Tuesday uanze paka Mnarani. Lunch ndio inakupeleka paka Mnarani. Wednesday unaingia Kibaoni, unafagia kule paka kwa itwaje kule? Mkoroshoni. So hakuna hoteli hata ukiulizwa ni hoteli gani kuna chapati nzuri? Twende kule Kisumu ndogo ndani pale. Pale kuna kahoteli kadogo lakini chapati zake ziko soft. Tena unaongea tu ziko soft. Unasema na ujasi ziko soft sana. Na ukitaka maharagwe ya nazi ingia tu pale Charomaya ndani. Kuna mama hapa ameketiga na kikapu cha blue. Hebu geukia jirani kumwambia tutakuonea huruma. Maana unakula hatima yako. It's your destiny you are eating. Utaimaliza yote kwa tumbo. Ukifika kule utaikosa, utaanza kuhangaika. Chukua sadaka.